Karibu kwenye chaneli yangu. Leo tutazungumzia makosa 10 ya kuepuka kufanya ukiwa na pesa. Watu wengi wanaposhika pesa wanakutana na changamoto nyingi. Hivyo basi, hapa nitakupa vidokezo muhimu vya kuepuka ili uweze kudumisha na kukua kifedha. Makosa ya kuepuka ukiwa na pesa. Namba 1, kutokujiwekea malengo ya kifedha. Bila malengo ya kifedha, unaweza kutumia pesa zako ovyo. Hakikisha unapanga wapi unataka kufika kifedha, kama vile kuweka akiba au uwekezaji. Kosa namba 2, kutotumia bajeti. Bajeti ni muhimu ili uone wapi unapohitaji kubana matumizi na wapi unahitaji kuwekeza. Ukikosa bajeti, unaweza kupoteza mwelekeo. Kosa namba 3, kuegemea pato moja tu. Ni muhimu kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Usiegemee kwenye kazi moja pekee au biashara moja. Tofauti ya mapato inakupa uhuru na usalama zaidi. Kosa namba 4, kupoteza pesa kwenye miradi isiyo na uhakika. Hakikisha una utafiti wa kutosha kabla ya kuwekeza kwenye miradi au kwenye biashara mpya. Ukifanya utafiti wa kutosha, hii itakusaidia sana kutunza pesa zako zisipotee ovyo. Miradi isiyo na uhakika inaweza kuleta hasara kubwa. Kosa namba 5, kuweka pesa nyingi kwenye mali zinazoshuka thamani. Pesa yako haipaswi kuwekezwa kwenye vitu ambavyo vinapoteza thamani kama magari ya gharama kubwa au vitu vya anasa. Tafuta uwekezaji unaokua ili uweze kuwekeza pesa zako kule, na hapo utapata faida na pesa zako hazitapotea. Kosa namba 6, kukosa kugawanya mapato yako. Usifanye makosa ya kuwekeza pesa zote kwa njia moja. Gawa fedha zako kwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, sehemu ya matumizi. Sehemu ya pili ni sehemu ya akiba, na sehemu ya tatu ni uwekezaji. Ukigawa hivyo, hapo utakuwa una uhuru na unaweza ukatunza pesa zako vizuri na kuzitumia kwa uangalifu. Kosa namba 7, kutowekeza katika kujifunza. Elimu ni silaha kubwa na maarifa ya kifedha hukusaidia kufanya maamuzi bora. Jifunze kuhusu uwekezaji, jifunze kuhusu biashara na jifunze kuhusu usimamizi wa fedha. Kosa namba 8, kujihusisha na michongo ya kifedha haramu. Hakuna pesa rahisi. Epuka madili ambayo ni haramu kama vile mikopo ya riba kubwa au biashara za kifedha zinazotia shaka. Kosa namba 9, kutokuwa na akiba ya dharura. Hakikisha unaweka akiba ya dharura ili kukabiliana na hali zisizotarajiwa. Hii itakuepusha na matatizo ya kifedha wakati wa shida. Kosa namba 10, kusahau kufurahia mafanikio yako. Baada ya kufanya kazi nzuri na kufikia malengo yako, usikate tamaa. Furahia mafanikio yako na tengeneza muda kwa ajili ya kujilisha na familia. Hayo ndiyo makosa 10 ya kuepuka ukiwa na pesa. Kama umependa video hii, tafadhali like, comment na subscribe kwa zaidi ya vidokezo vya kifedha. Kumbuka pesa zinahitaji usimamizi mzuri ili uweze kukusudia kufikia malengo yako. Asante kwa kutazama.